Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala, wakati alipofikia pamoja naye kutembea kwa haraka alisema Ibrahim. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala, wakati alipofikia pamoja naye, alipofikia huyo ghulam, dhamiri katika balagha inarudi kwa ghulam, huyo mtoto. Wakati alipofikia huyo mtoto, maahu, pamoja naye Ibrahim, kwa dhamiri katika maahu inarudi kwa al-ab ambaye ni Ibrahim. Alipofikia as-sa'ya, kutembea kwa haraka, qal, alisema Ibrahim kumwambia yule mtoto wake sasa, ya bunayya, ewe mwanangu, inni ara fil manami anni adhbahuka, hakika mimi nimeota katika usingizi kwamba mimi ninakuchinja. Ya bunayya, ewe mwanangu, kijitoto changu, tasghiri. Inni ara fil manami, hakika mimi nimeota usingizini, anni adhbahuka, kwamba mimi ninakuchinja. Nimeota mimi ndoto kwamba nimeshika kisu na kuchinja wewe. Fanzur madha tara, basi tazama wewe unaona nini? Fanzur madha tara, fanzur madha tara, basi tazama wewe unaona nini? Unaonaje jambo hili? Amwambia mwanawe, nimeota na kuchinja wewe, ulionaje hili jambo? Qala ya abat, akasema Ibrahim, akasema yule mtoto, akasema Ismail, ewe baba yangu, ya abati if'al ma tu'mar, ewe baba yangu fanya uliloamrishwa katika kupitia ndoto, yani fanya uliloamrishwa. Ya abati if'al ma tu'mar, ewe baba yangu fanya uliloamrishwa. Satajiduni insha Allahu min as-sabirin, utanikuta mimi insha Allahu ni mwenye kusubiri. Utanikuta mimi ni mwenye kusubiri. Wewe fanya, tekeleza ile uliloamrishwa na Allah tabaraka wa taala kupitia ndoto, mimi nitafanya subra baba yangu, kwa sababu ni amri. Ushajua kwamba ru'ya al-anbiya kwamba ni haqqun, ni haki na ni wahi. Mtoto naye baba alizungumza kwa talatuf na hanan, ya bunayya, na kijana naye akajibu ya abati, mimi nimeota na kuchinja, na amefanya uliamrishwa, fanya. Bila shaka wewe ni mtume wa Allah tabaraka wa taala, na ndoto uliyoletewa ni haki, kwa hiyo wewe tekeleza. Kwa ya abati attabu iwadan an ya al-idafa, kwa sababu asili yake ya abi, ewe baba yangu, lakini Waarabu walivyo wanaibadilisha aliyaku ni ta, fayaquluna ya abati, kwa asili yake ni ya mutakallim. Falamma aslama, na pindi walipojisalimisha kwa amri ya Allah, wote wawili, baba ana shauku ya mtoto, mtoto amempata, imekuja tayari amri kwamba amchinje, amepewa mtihani. Mtoto naye ataka uhai kama wanavyoishi watu wengine, lakini kwa sababu imekuja amri kutoka kwa Allah kwamba yeye achinjwe, akaukubali mtihani huu. Kwa hiyo wote wakanyenyekea, istaslama li amri llahi wanqada li amri, walinyenyekea kwenye amri ya Allah tabaraka wa taala. Kwa tutafanyaje sasa? Na hii ni amri imekuja, haya tuitekeleze. Kwa falamma aslama, na pindi walipojisalimisha kwa amri ya Allah, watallahu liljabin, na Ibrahim akamlaza juu ya paji la uso. Watallahu liljabin, akamlaza juu ya paji la uso, akamlaza kifudifudi. Kwa maana Ibrahim akamlaza mtoto wake, yani saraahu ala al-ard ala jabinihi liyadhbaha, akamlaza katika, akamwangusha katika ardhi kufidikia uso wake, paji lake la uso, ili amchinje. Alimfidikiza, wanasema ili asijakaona akauona uso wake wakati akimchinja, na pia ili mtoto asijakakiona kile kisu akapata hofu. Kwa hiyo akatallahu, akamfidikiza kwa uso wake liljabin, ili asione baba, asione macho ya mwanawe akaingiwa na huruma, na wala mtoto asikione kisu akapatwa na hofu, pengine akatoka mbio. Kwa akafanya namna hiyo. Allahu akbar. Wanadainahu ay ya Ibrahim, na tukamuita kwamba ewe Ibrahim. Wanadainahu ay ya Ibrahim, Na tukamuita kwamba e Ibrahim, qad saddaqta ar-ru'ya, hakika umeisadikisha ndoto. Inna kadhalika najzi almuhsinin, hakika sisi kwa hivyo tunawalipa wenye kutenda wema. Na wanachuoni wengine wa tafsiri wakitegemea Israiliyat wanasema kwamba alipomlaza pale baada ya kumwangusha akamlaza, ilikuwa ni sehemu za Mina pale. Ibrahim akawa tayari ameshakinoa kisu vizuri, lakini kila kikipitisha kwenye koo lake kisu akikata, kitaka kukata kisu akikata. Na isitoshe pale pale akateremka Jibrili na kondoo kutoka peponi. Nazungumzia namna watu wanavyosema katika vitabu vya tafsiri, huku akipiga takbira ameshika kondoo wake, Allahu akbar, Allahu akbar. Jibril Ibrahim anasema la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Ismail anamalizia Allahu akbar walillahi alhamd. Baadhi ya Israiliyat habari zinaeleza hivyo. Kisha naambia alam yatikum naba'u alladhina min qablikum qaumu nuhin wa 'ad wa thamud walladhina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah. Hivyo sijawajieni nyinyi habari za wale ambao walikuwa kabla yenu, qaumi ya Nuh na qaumi ya Ad na Thamud na wale waliokuja baada yao, hajui kuhusu wao yoyote isipokuwa Allah. Kwa habari yoyote kama haikuja kwenye Qur'an kwa tafsiri kama hiyo au haikupokewa katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi haiwi ni hujja tena, haiwi ni hujja, inanyamaziwa tu, na ikielezwa basi elezwa tu, lakini pamoja na kubainishwa kwamba haiko. Lakini kuna watu za kujenga hukumu katika hili, kama ile kisa cha tashahud. Na baadhi ya mashaikh au baadhi ya watu walinganizi alqassasun wanaeleza tashahud namna ilivyokuwa jambo kubwa, kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipokwenda katika Mi'raj, alipofika katika arshi huko akasujudu. Baada ya kusujudu akawa analeta maamkizi pale at-tahiyatu katika alfadhi tofauti tofauti zile, lillahi wassalawatu wat-tayyibat, assalamu alayka ayuha Allah, kama amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, assalamu alayka ayuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume sallallahu alayhi wasallam naye akajibu assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Alafu anasema angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam namna anavyotupenda, kasalimiwa wewe, lakini hata sisi pia kukusahau. Hapo hapo akaitikia assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Jibril yuko chini huko akasikia habari, naye akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na wanasema wanazungumza sana kuonyesha kwamba wewe ukiwa katika tashahud uko katika maqamu adhim, na imesomwa hii mbele kwenye arshi huko ya Allah tabaraka wa taala. Kuna talfiqi za habari kama hivi, na hii pia ndio hivyo hivyo. Sisi tutosheka na kile kilichoelezwa na Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa jambo hili kusema kwamba hili lilikuwa Mina yahitaji ila dalili. Hapana shaka kwamba ni Maka, kwa sababu Ismail alikulia Maka tangu utoto wake, lakini kuwa ni Mina inahitaji dalili kutoka kwenye kitabu na sunna, wa ila itakana sisi tutawakafu. Na kusema kwamba alipitisha kisu katika koo ikawa kisu kikati, pia inahitaji dalili. Kama hakuna dalili tutawakafu hivyo hivyo, tutasema kitu sisi, tutosheka na yale yaliyokuja kwenye Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha anasema Allah tabarak wa taala, qad saddaqta ar-ru'ya, hakika umeisadikisha ndoto. Inna kadhalika najzi al-muhsinin, hakika sisi kama hivyo tunawalipa wenye kutenda wema. Hakika sisi kama hivyo tunawalipa wenye kutenda wema. Mtu akiwa ni muhsin, mwenye kufanya ihsani, mwenye kufanya wema, tunamlipa malipo mazuri sisi. Inna hadha lahuwa al-bala'u al-mubin, hakika huu ni mtihani wenye kudhihirisha haki. Katika moja ya tarjama unaweza kupita hivyo, ukifanya mubin yatokana abana yubinu kwa maana ya mudhhir, lakini si vibaya pia kusema tafsiri mubin kwa maana ya bayin, kama tunavyoeleza kwamba ni mtihani ulio dhahir. Ipi sawa? Sote sawa. Inna hadha lahuwa albala'u almubin, kwa hakika huu ni mtihani ulio dhahir. Iko sawa hilo? Umeeleweka hilo? Wafadainahu bidhibhin adhim, na tukamkomboa Ismail kwa dhabihi aliyemtukufu au kwa mnyama aliyemtukufu.
Wafadainahu, na tukamkomboa Ibrahim, na tukamkomboa Ismail bidhibhin adhim, kwa mnyama aliyemtukufu, adhim, kwa mnyama mtukufu kabisa, anaitwa kondoo. Fafadainahu wafadainahu, yani al-ma'mur bidhabhihi huwa Ismail. ففدينا الذبيحة والذبيح الذي أمر بذبحه، أي جعل الله له فداء، فنقل الأمر من ذبح هذا الولد إلى ذبح الكبش، فنقل الأمر من ذبح هذا الولد إلى ذبح الكبش، لأن الشيء الذي يقع فداء للشيء يكون بدلا عنه نائبا منابه. Suyuti katika tafsiri yake aliposema fadainahu bidhibhin adhim, akasema innahu alladhi qarrabahu Habil, huyu ndio yule kondoo aliyemkurubisha Habil. Idh qarraba qurbana, wakati walipokurubisha sadaka, fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, akakubaliwa yule mmoja wao na akawa hakukubaliwa yule mwingine. Habil alikubaliwa sadaka yake na al-Mahalli, sababu ni suratu As-Saffat. Kwa katika tafsiri al-Jalalain wanasema idh qarraba qurbana, yanasema ile qurbani ambaye innahu alladhi qarrabahu Habil, huyo ndio ile qurbani aliyemleta, alimtanguliza, alimtoa sadaka Habil. Kataja aya katika surati al-Maida, idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala inma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Kwa hiyo yule kondoo ambaye alitolewa na Habili yule, Allah tabaraka wa taala alimhifadhi huko kwenye janna, kwa hiyo akaletwa hapo. Jalalu katika Jalalaini na kwa sababu Jalaluddin al-Mahalli yeye ametafsiri kutoka Nas, al-Mahalli ametafsiri kutoka Nas mpaka nini surat Kahf kwa Mahalli, alafu na suratu al-Fatiha. Suyuti yeye ametafsiri kutoka Baqara mpaka suratu al-Isra, kutoka Baqara mpaka Isra. Hii katika kwa Mahalli katika suratu Safat, kwa sababu aliposema innahu alladhi qala wa fadainahu bidhibhin adhim, akasema innahu alladhi qarrabahu Habil, tukamkomboa yeye kwa mnyama aliadhim, kwa mnyama aliyemtukufu. Akasema ni yule ambaye alimkurubisha Habil. Kwa hiyo walipoleta sadaka zao pale, ya Qabil ikakubaliwa, ikakubaliwa ya Habil. Fahasadahu Qabil, Qabil akamhusudu ndugu yake, waqala lahu la aqtulannak, akamwambia nitakuua, wallahi nitakuua. Habil akamwambia inma yataqabbalu Allahu min almuttaqin, kwa maana kwamba lau na wewe ungemcha Allah angekukubalia. Lakini haya maneno ya muallif katika Jalalaini kwamba ni yule innahu alladhi qarrabahu Habil yahtaju ila dalili min alkitabi was sunna, nahitajia dalili ya kitabu na sunna. Kwa ni da'wa, na kwa sababu pia hiyo qurbana ambaye amekurubisha Habil haikuainishwa kwamba ni kabsh, wala hakuna mahali popote wala halafu lolote, la min qaribi wala min ba'id, linaloashiria kwamba walikurubisha kondoo. Na ukitaka kusema kwamba qurbani pale ni kondoo au ni mnyama, basi leta dalili katika hilo, kwa sababu ni mambo ya ghaibu. Kwa haifai kuegemea katika Israiliyat katika hii kama hizi. Maneno haya yanakuwa yanakatwa juu ya urongo, kwamba ni maneno ya uongo na hayakusihi. Kadhalika kudai kwamba innal kabsha min aljanna, kwamba huyu kondoo atokea peponi, pia hakuna dalili. Watu wakataja kwamba kuna wanyama hao wataingia peponi kama vile hudhud, kama vile Mbwa wa Ashabul Kahfi, kama vile naqa wa Saleh, ngamia wa Saleh, Nabiullah Saleh alayhi salatu wassalam, na kondoo wa Habil, na ng'ombe wa Bani Israil, ha? Na huti chewa aliyemeza Nabiullah Yunus, wakatajwa wanyama. Kwa hiyo huyu kabsha kwamba ni katika wanyama wa peponi. Hakuna dalili kwamba hawa ni katika wanyama wa peponi, kwamba huyu kabsha ni katika wanyama wa peponi, na wala hakuna dalili kwamba katika janna kuna kondoo. Mfano sasa mbona tunahitaji nyama? Nyama zipo, lakini kuonyesha kwamba huyu ni katika kondoo wa peponi, leta dalili. Haya, alafu Suyuti na au katika Jalalain ana shaka kwamba wafadainahu bidhibhin adhim, na tukamkomboa huyo dhabih, akasema Ismail au Ishaq, kama vile ana shaka. Hapana shaka kwamba huyu ni Ismail, sahihu annahu Ismail, na ndiye mutaayin kwa aujihi nyingi tu. Wafadainahu bidhibhin adhim, tukamkomboa Ismail kwa mnyama aliyemtukufu. Watarakna alayhi fil akhirin, tukambakishia Ibrahim sifa njema kwa waliokuja mwishoni. Watarakna alayhi fil akhirin, na tukambakishia Ibrahim sifa njema kwa waliokuja mwishoni. Salamun ala Ibrahim, salamu zimshukie Ibrahim. Kadhalika najzi almuhsinin, kama hivyo tunawalipa wenye kutenda wema. Innahu min ibadina almu'minin, hakika yeye ni katika waja wetu waumini. Innahu min ibadina almu'minin, hakika yeye ni katika waja wetu waumini. Wabasharnahu biishaq nabiyan min as-salihin, na tukambashiria yeye Ibrahim kwa Ishaq hali ya kuwa ni nabii miongoni mwa walio wema. Sasa hii ndio bishara ya Ishaq, lakini tangulia alikuwa ni Ismail. Wabarakna alayhi wa ala Ishaq, na tukambariki yeye Ibrahim na Ishaq, wa min dhurriyyatihima, na katika vizazi vyao, muhsinun wa dhalimun li nafsihi mubin, kuna wema, kuna mwema na kuna dhalimu kwa nafsi yake mwenye kudhihirisha uovu, au naweza kusema mubin kwa maana ya bayin. Muhsinun, kuna mwenye kufanya wema, wa dhalimun li nafsihi, na mwenye kuidhulumu nafsi yake, mubinun, aliyedhahir, kuidhulumu nafsi yake kwa dhahir kabisa. Tumemaliza habari za Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa habari zinazofuatia ni habari za Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam na ndugu yake Harun. Walaqad mananna ala Musa wa Harun wa najaynahuma wa qaumahuma min al-karbi al-azim wa nasarnahum fakanu humul ghalibin. Tutakuendelea katika darasa nyingine. Tutakuwa tumesimamia kwenye aya 113. Wallahu a'lam.